Wale wafuatiliaji wa soka bila shaka wameshuhudia burudani ya soka katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati. Mchezo huo uliwakutanisha Fountain Gate ya Babati dhidi ya Simba Sport Club ya Dar es Salaam. Katika mchezo huo mengi yalitokea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha Fadlu Davids ambaye ameshindwa kuifikia rekodi ya Patrick Aussems ya kushinda mechi 11 mfululizo za ligi kuu baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Fountain Gate iliyomaliza pungufu baada ya kipa John Noble kutolewa kwa kadi nyekundu na mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Fadlu aliyetua Msimbazi msimu huu aliiongoza Simba kushinda mechi 10 mfululizo tangu timu hiyo ilipofungwa bao 1-0 na Yanga katika dabi ya Kariakoo, na sare hiyo imemtibulia kuifikia rekodi ya Aussems aliyoiweka msimu wa 2018 2019 alipoiongoza Simba. Katika mchezo huo viongozi mbalimbali wamezungumza, akiwemo mdhamini wa timu ya Fountain Gate, namzungumzia David Damian Mulokos, pamoja na mkuu wa wilaya ya Babati Emmanuela Kaganda.
Mechi nzuri, mechi nzuri kama hivyo, simuona mmepata burudani nyinyi wenyewe.
Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair, lakini tunashukuru hata hiyo, kwa hiyo draw tunashukuru. Walitegemea matokeo makubwa, lakini tumeonyesha uwezo mkubwa kutoka kwa vijana wetu.
Kwa kweli kwanza tunashukuru sana TFF kwa kutupa heshima hii kubwa. Kama nilivyosema last time, wamechagua uwanja wetu wa Kwaraa. Sisi wana Manyara, sisi wana Babati tumefurahi sana na tunashukuru sana kwa heshima hii kubwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo ni kwamba timu yetu ya Fountain Gate imesha kuwa timu kubwa sana. Na niliwaambia na niliwaonya sana Simba kabla hawajaja kucheza.
Maswali ambayo yapo kwa wengi ni kuhusiana na kadi iliyotolewa katika mchezo huo, na kadi ambazo zilitolewa ni kadi ya njano pamoja na nyekundu, zote kwa pamoja ambazo zilimwelekea John Noble na hatimaye kwenda nje ya mchezo huo. Swali ni kwamba je, kadi hii ni kadi ya aina gani? Yaani kadi hii inatafsiriwa vipi? Maoni yako ni muhimu, weka maoni yako hapa, tuambie unafahamu nini kuhusiana na kadi ambayo amepatiwa John Noble wa Fountain Gate.